Na moja ya vitu vingine ambavyo vinaendelea pia sasa hivi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa tumeona kwamba mwanzoni baadhi ya wabunge wengi walikuwa wakitoka kwa ajili ya kuhamia Chama cha Mapinduzi, ile hamahama ile. Lakini sasa hamahama sasa hivi upepo umebadilika, wengi wanatoka sasa wanaelekea NCCR Mageuzi. Viongozi wanatoka, wabunge wanatoka wanaelekea huko NCCR Mageuzi. What your point katika hili pia?
Labda nikwambie kitu. Mwanzo kabisa wa maelezo yangu nilisema kwamba idara nyingi za nchi hii za umma zimekuwa zinafanya kazi chini ya CCM. Sasa hivi kuna mipango hiyo labda kuibeba NCCR ili iwe ndio chama kikuu cha upinzani. Ni katika mifumo fulani kucheza draft fulani hivi. Sasa mimi kama mpambanaji hilo huwa alinitishi. Alinitishi kwa sababu NCCR chama ambacho kilishakufa na kina misingi. Wanatumia tu mbinu za kutaka kubadilisha mfumo tu, labda waue nani kama hivi ni ACT ambayo sasa ndio chama chenye nguvu pamoja na Chadema, na mikakati yao iko hapo, na Chadema tayari wabunge wanaondolewa na nini, na kama tunavyojua serikali yetu katika bajeti zake ina bajeti ya kununua wapinzani. Ndio maana yake, kwa sababu utakuta kila mmoja anakuambia bwana, mimi bwana nafuata maslahi hao wanaokwenda, maana kwamba kuna ahadi, kununuliwa kuna namna nyingi. Sasa inategemea kwenye siasa umeingia kwa sababu gani. Labda nilijibu kidogo. Watu wengi wananiuliza hata wewe ungekuwa umepata ushindi labda pengine na wewe ungenunuliwa. Napenda kuambia watu jamani, hatufanani. Hatufanani kwa sababu kila mmoja katika siasa amefuata nini? Ndio swali la msingi. Kama unaingia kwenye siasa ili upate pesa, wewe ni rahisi kununuliwa kwa sababu watakuja watu wenye pesa kuliko hizo unazotegemea kuzipata katika chama chako. Ndio hao wameingia kwenye siasa shida. Mimi nimeingia kwenye siasa shida yangu sio pesa. Siwezi kujielezea sana.
Shida yako ni nini hasa wewe kwa ajili ya kutaka ubunge? Umetaka 2015, umekosa 2020, umerudi tena. Unataka ubunge katika jimbo la Mbagala. Umeona nini hasa ambacho unaona kwamba wakazi wa Mbagala kinawasumbua au unahisi hawajafanikiwa nacho? Nini hasa unakihitaji katika jimbo hili la Mbagala?
Labda niseme in short tu kwamba kwanza napambana katika ubunge kwa lengo la kutafuta ukombozi, kuwakomboa watu wa Mbagala. Ukombozi huu una maana gani? Nishatoa maelezo na mifano hai tunayo hapa. Mbunge aliyopita hapa sasa hivi Mbagala, shida ni zile zile. Mbagala ina changamoto nyingi. Mimi ni mwana Mbagala. Mbagala ina changamoto nyingi. Mbagala haina barabara. Feeding roads hizi za ndani, hizi barabara za mtaani humu. Zote ni mbovu, hazipitiki. Ukienda kule Kiburugwa shida tupu. Wakati wa mvua hamwezi kwenda. Ukienda Chamazi ni hivyo hivyo. Tunashindwa kutengeneza barabara tu ya kutoka hapa Mzambarauni hapa kuja mpaka huku maeneo ya nini huku nini maeneo kwa Mpalange sijui maeneo haya yote ya tuseme kutoka pale Mzambarauni ni eneo kubwa lina watu wengi. Lakini barabara ni vumbi, barabara tope, barabara iko hivi shida. Hivi vitu vidogo tu mfano. Lakini Mbagala kama nilivyosema shida ya usafiri. Mimi ni mdau, mimi nipanda daradara. Maisha yangu yote ni kupanda daradara. Naona yani sasa hivi ukiwa Kariakoo unataka kurudi Mbagala unaanza kujifikiria mara mbili mbili. Yaani kuna wakati unakaa kabisa unaamua hata utulie kwanza upate akili kidogo, kwa sababu shughuli ya kugombea mabasi imekuwa ni shida kubwa kwa watu wa Mbagala. Ni jambo ambalo litakiwa serikali ishughulikie, lakini haishughulikii kwa sababu hatuletewi wabunge ambao wana sifa kama watu wa Mbagala. Kwa sababu kila mbunge anayekuja Mbagala si mtu wa Mbagala. Hao wote wanaopita. Utasikia huyu anakaa Kigamboni, huyu sio anakaa wapi Kinondoni, anataka kuja kugombea huko. Kuna mtu mmoja umemtaja, mimi sitaki kumtaja jina lake. Huyu anakaa Tandale, anataka kuja kugombea Mbagala. Kuna mtu ulimtaja wewe, mimi siwezi kumtaja. Sasa unaona, sasa mtu kama huyu hataki kipata, hawezi kuwa na uchungu na watu wa Mbagala kwa sababu haimuhusu. Sasa hilo ndio tatizo, kwa sababu watu wengi wanaoletwa huku si watu wa Mbagala, hawana uchungu na Mbagala. Wanaletwa kwa sababu ya mabavu fulani, labda ndio watakuja watashinda, labda watapewa kama hivyo, dola inatunyang'anya sisi ambao wananchi wanatukubali. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mimi nimegombea kama nilivyosema, mimi shida yangu sio pesa. Hayo yakija yaje tu kwa namna yake. Mimi nahitaji ukombozi. Kuna vitu tunavyopigania kwa watu wa Mbagala ni vingi tu. Tunapigania haki, tunapigania usawa, usawa wa kidemokrasia, usawa wa kisheria, usawa kutathminiwa haki za binadamu. Haya ni mambo ya msingi ambayo yamepotea. Kwa hivyo haya yanahitaji watu wenye sifa zifuatazo: watu wenye uwezo wa kujenga hoja, kwa maana kwenda kutetea watu, lakini watu ambao wana sifa za kuwa wanaharakati. Mimi nina rekodi za kiharakati nyingi, siwezi kuzieleza hapa, lakini najua kwamba napambana kutetea watu wa Mbagala. Sasa swala la watu wa Mbagala wananitazamaje ni swala ambalo linaweza kufuata, lakini na imani kama waliniamini wakanipa kura nyingi sana, wajibu wangu ni kuwakumbusha tu wasikate tamaa, tunarudi tena ulingoni, tufanye vile vile zile maeneo madogo ambayo tunaona kwamba pengine yatusababishia matatizo haya, tunajua tutarekebishaje na tutawekea misingi ya namna gani, kwa sababu lengo kubwa wananchi watambue kujua haki zao. Wataalamu wa falsafa wanasema siku zote mtu asiyejijua hajui wajibu wake.
Na asiyejua wajibu wake hawezi kujua haki zake, na asiyejua haki zake hawezi kuzilinda wala kuzitetea. Kwa hivyo tuna kazi ya kuelimisha watu wa Mbagala na watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Kwanza wajitambue. Wakishajitambua watajua wajibu wao. Wakishajua wajibu wao watazijua na haki zao, kwamba kumbe haki yangu ni hii, kutokana na wajibu ni aliyejitambua. Hii itasaidia kwa maana wakishajua haki na wajibu wao kupambana na kutetea. Bado Watanzania wana tatizo dogo sana. Kama wanasiasa tunatakiwa tutumie nafasi yetu kuelimisha kwamba wajitambue, wajue wajibu wao. Wakishajua wajibu wao watazijua haki zao, wakishazijua haki zao watazilinda na kuzitetea.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.